Hii ni sehemu ya hotuba ya Rais wa Burkina Faso IBRAHIMU TRAORE aliyoitoa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2026, akizungumzia mambo mawili hasa, ukabila na udini.
Areas in which to move forward.
Katika hotuba yake, rais huyu wa Burkina Faso IBRAHIMU TRAORE ametoa maagizo mazito juu ya Waislamu. Karibu tumsikie, kisha nitarudi. Anaanza kwa kusema, jambo la kujiuliza, tumelaaniwa au sio? Hili ni swali ninalotaka tujiulize leo. Nitaenda kujadili mambo kadhaa na nyinyi na nitawauliza maswali. Tulipoamua kila mtu awe na chakula cha kutosha, tulinunua matrekta, tulinunua pembejeo nzuri za kilimo, mbegu bora na vyote muhimu ili kilimo kiinuke, kiende mbele. Hivyo tukafikia uamuzi wa kuzuia mchele kutoka nje kwa sababu tunao wa kutosha ndani ya nchi yetu. Lakini bado kuna watu waliagiza mchele toka nje. Hawakuwa na furaha na hilo. Waliona bora kuchukua fedha ya Burkina Faso na kwenda kununua Asia kuliko kuwanufaisha wakulima wa Burkina Faso. Je, tumelaaniwa au nini shida? Kweli kuna baadhi ya watu wamelaaniwa. Cha kushukuru ni kwamba waliolaaniwa Burkina Faso si wengi. Yoyote atakayepinga kuyafikia malengo ya nchi yangu nitapambana naye. Najua wengine mna kila kitu, lakini kumbukeni wengine wanataka kuishi pia. Tunapambana watu wapate maji, wao wanawahonga fedha watu hao hao wasio na maji wapambane na sisi. Tafadhalini fikirini kabla ya kutenda. Wapo watu kutoka pande zote za dunia wanaonijia na kusema tunataka Burkina Faso iwe nchi ya Kiislamu. Hapo ndipo ugaidi eti utaisha, tutakuwa na amani na itakuwa ni nchi kama baraza la Kiislamu hivi Afrika Magharibi, kuwa chanzo cha nchi nyingine Afrika yote kuufuata Uislamu, yaani kuzizoofisha nchi zingine za Afrika ambazo bado hazijawa za Kiislamu. Mimi sifanyi kazi hivyo, hamwezi kunidanganya hivyo. Na ukionekana hutaki kudanganywa, unakuwa adui wao. Kuna vitu bado nimevihifadhi binafsi, ikibidi siku moja nitavisema, lakini nayasema haya kwa sababu wanaowadanganya hawafikiri vizuri. Tunaweza kuiharibu nchi yetu. Hakuna anayependa nchi yetu zaidi ya sisi wenyewe. Nilikuwa nazungumzia uzalishaji wa nchi muda kidogo uliopita. Kuna watu walisema nadhoofisha mshikamano wa kijamii. Waislamu ndio walikuwa watu wa kwanza kulalamika. Kwa nini wengine hawakulalamika? Kwa nini wao tu? Je, tumewahi kukaa chini na kufikiri kwa nini? Kwa nini? Nadhani ukitaka kumvutia mtu kwenye dini yako, tabia yako ndiyo chanzo, tabia yako ndiyo kielelezo. Huwezi kumlazimisha mtu. Kila mtu ni kiumbe wa Mungu, na kama unadhani wewe una dini haswa, lazima uwapende viumbe wengine wa Mungu, kwa sababu huna uwezo wa kumpa uhai yoyote yule. Huwezi kumuumba mwanadamu, ni Mungu tu ndiye ametuumba sisi sote. Huna uwezo wa kumuumba mtu na bado unataka eti afe kwa sababu tu hajafata unayotaka wewe. Hebu jiulize, umelaaniwa? Ukiangalia imani ya Kikristo, watu wengi Ulaya ni Wakristo.
When you're not even capable of giving life.
Hadi sasa umeshawahi kusikia wanachukiana kwa sababu ya dini? Wanataka kuuana ndugu kwa ndugu, wanapigana kwa sababu ya dini? Umeshawahi kusikia wakigombana na kuuana kwa sababu hiyo ya dini? Nauliza, umewahi kusikia popote? Nenda Saudi Arabia ambako ndiko Uislamu umetoka. Je, umewahi kuona wakipigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya dini? Kwa sababu mwenzao sio Muislamu? Kwa nini sisi watu weusi tupo tayari kuchukia ndugu zetu, hata kuwa tayari kuwaua tukidhani ndiyo dini? Ni jambo la kutisha sana. Kwa nini upo tayari kuua wakati huna uwezo wa kumpa mtu uhai?
That's what led to terrorism.
Na unajua vizuri tu kuwa Mungu amekataza kuua.
The person must be killed.
Waislamu wa kweli, hata mbu wakiwang'ata Hawana haki ya kumuua, wanatakiwa wamshike na wamkate bawa lake moja. Hivyo ndivyo ilivyosemwa. Acheni mambo hayo. Baada ya kujaza mambo mema akilini mwenu, wewe unasema unaupigania Uislamu. Kama hivi ndivyo Uislamu ulivyo, basi tutapambana nao. Mnasisitiza Uislamu ni dini ya amani, lakini imekuwa na misimamo mikali inayoondoa amani. Mtakamatwa, maana msipokamatwa mtaleta ugaidi katika nchi. Huo msimamo mkali ndio unaosababisha ugaidi. Mnainuka na kusema amekuja kupambana na Uislamu. Kama Uislamu ndo upo hivi, ndiyo nimekuja kupambana nao. Mnakazania tu lazima huyu auawe, lazima huyu afe, lazima huyu afe, lazima huyu afe. Kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Kwa nini? Imetosha sasa. Haijalishi mtu amefanya nini, nyinyi mnamuita kafiri. Mtadhani nyinyi mmegundua lolote. Ni kweli tumewasimamisha maimamu kadhaa kwa sababu kama hizo, lakini tunawapongeza wale maimamu wanaosimamia uzalendo bila chuki yoyote. Ikiwa utafanya kinyume na haya, tutapambana na wewe. Ikiwa utaweza kwenda kuishi popote na uende wewe, kila kitu haramu. Ngoja nikuambie, miundombinu ya mahali hapa tulipokaa,
It's so you understand that this is
miundombinu ya maji imetengenezwa na watu ambao sio Waislamu, ni Wakristo. Umeme huu unauona unawaka hapa umegunduliwa na mtu ambaye sio Muislamu.
even more serious.
Microphone ninayoitumia hii kuzungumza na nyinyi haijagunduliwa na Muislamu, imegunduliwa na watu hao Wakristo mnaowaita makafiri.
About the races
Tumieni hata akili yenu basi kufikiri hilo. Magari mnayopanda kila siku yametengenezwa na watu ambao sio Waislamu, mnawaita makafiri. Ndege mnazojivunia kwenda kila mahali na kuruka zimetengenezwa na hao mnaowaita makafiri. Nyinyi mmekazana tu kafiri, kafiri, kafiri. Msivitumie basi vitu vyao.
Aware of their departure.
Acha niongelee topiki yetu, ndipo utaelewa jinsi ubeberu unavyotenda kazi kutuvuruga. Na huu ni mwanzo tu. Nasisitiza, huu ni mwanzo tu, yanayokuja ni hatari zaidi. Hivi tunavyozungumza, tuna vijana zaidi ya 1000 wa Burkina Faso waliopo magharibi, wanajifunza kitu huko. Kutokana na takwimu nilizonazo, nilihesabu zaidi ya vijana 800 na zaidi. Hakuna anayejua kuondoka kwao, hakuna anayejua wanafanya nini huko, wanapewa elimu gani. Ni sharia, sharia za Kiislamu. Hakuna yoyote kati ya vijana hawa mwenye taaluma yoyote au ujuzi wowote zaidi ya hiyo sheria ya Kiislamu. Hakuna hata mmoja. Tafsiri yake, wakimaliza watakuja kulazimisha sheria hapa Burkina Faso. Ndiyo mmeona sasa umuhimu wa kuyashughulikia mambo haya. Vijana hao wote nitawarudisha nchini, na asiyerudi huyo siye mwananchi wa Burkina Faso tena. Tunahitaji kubadilika. Viongozi wa dini ya Kiislamu, Roma, Protestant, kama hamuwezi kuwalea vijana, mtuachie serikali, tutawafunza na kuwalea. Tutatenga bajeti kwa ajili yao ili wawe vijana wenye kujenga nchi. Watu wengi wanakamatwa kwa kivutio cha sponsorship, yani udhamini, halafu baada ya hapo wanakuwa tatizo kwa nchi. Tazama vijana hawa, taaluma hawana taaluma yoyote wala ujuzi wowote zaidi ya sheria ya Kiislamu. Watafanya kazi gani kama si kuleta machafuko? Na wamesoma miaka 5, miaka 6, miaka 7 jambo hilo. Katika mambo hayo wanakuja na kusema kuchinja ni halali, mwisho wenyewe kwa wenyewe tunauana. Hilo sitaruhusu kamwe. Kama ulinisapoti ukijua nitafanya hivyo, acha usinisapoti kabisa. Tuna malengo kama taifa, lazima tuyafikie. Watu wote tulioumbwa na Mungu tuna jukumu la kupendana. Ndio maana
The children in Burkina have at least one.
nawawazia sana watoto wa Burkina Faso ambao siwajui Je, wamelala vizuri?
Will make sacrifices.
Kama hawajalala vizuri, mimi napata wapi amani ya kulala? Je, wana chakula?
All away
Kama hawana, mimi nitakuwaje na amani?
become aware. I'm speaking about people, about our situation, because
Sitakuwa sawa. Nimejitoa sadaka kwa ajili ya hilo.
people are continuing slavery.
Lucky Dube alipohojiwa kuhusu ukweli wa dunia, kusimamia ukweli katika dunia, alisema, kwa sababu wanasema kama utasimamia ukweli siku zote utabaki peke yako. Lakini naamini ni ujumbe dunia inatakiwa kuusikia saa hizi. Naamini ni muda wa kuacha kudanganya na kumweleza kila mtu ukweli. Ndiyo maana wanamuziki wapo kwa ajili ya kuelimisha watu, sio tu kufurahisha watu. Ni kufanya kitu, kusema kitu, ndivyo ninavyofanya mimi. Mimi siimbi kwa sababu nina sauti, bali kwa sababu nina cha kusema kwa watu. Waislamu wengi wamekuwa wakiokoka katika nchi za Kiarabu, si kwa kuhubiriwa, bali kwa kutokewa na Yesu mwenyewe na kuambiwa Uislamu ni dini ya uongo, akiwaambia mimi ni njia, kweli na uzima, nifuate, iliyokusanya maelfu ya watu kupeleka huko Jehanamu, watoke huko. Mashehe, maimamu na viongozi, matajiri, watu wa kila hadhi wameokoka na kuachana na dini hiyo, huku wengi wakikimbia nchi zao za Kiarabu kutafuta usalama. Hata IBRAHIMU TRAORE alikuwa ni Muislamu, japo bado kwa wazi hawezi kukiri hilo. Aliyejificha hakutaka kujiweka wazi imani yake, lakini tumesikia ushuhuda wake alipotokewa na Yesu na kuokoka. Hata kabla IBRAHIMU TRAORE hajaokoka, Nabii Musa aliwahi kusema, nguvu mnayoiona kwa IBRAHIMU TRAORE, bahati na ulinzi alionao, majaribio yote ya kumuua yaliyofanyika kwake na kushindikana, wengi walijiuliza ana nguvu gani au ni nani? Lakini Nabii Musa alifungua maswali ya wengi aliposema, hata IBRAHIMU TRAORE na nguvu yake mnayoiona na kukwepa majaribu ya kuuawa inatoka kwenye madhabahu hii ya unyakuo. Nabii alisema IBRAHIMU TRAORE analindwa na madhabahu ya unyakuo kutoka kwa Nabii Musa. Wakati Nabii Musa anayasema haya, wengi walifikiri ni kutafuta kiki au maarufu. Hawakujua mamlaka alionayo Nabii Musa katika dunia yote, popote, au nguvu ya madhabahu ya unyakuo ina nguvu kiasi gani. Wewe huwezi kuelewa nguvu ya madhabahu hii, ila wale waliopambana na Nabii Musa ndio wanaelewa. Ungekaa upande wa watekaji na wauaji wanaotumwa au waliotumwa, ndio ungeelewa anachoongea nabii. Hata wao wanajua hilo. Baada ya Nabii Musa kusema IBRAHIMU TRAORE analindwa na madhabahu ya unyakuo, kilichofuatia kwa IBRAHIMU TRAORE mkasikia ameokoka, amempa Yesu maisha yake. Hata siku IBRAHIMU TRAORE alipotaka kufanya ziara kuja katika nchi ya Tanzania, lakini hakuja. Je, unajua sababu? Nabii alitoa video akasema, kwa ufupi, kila kitu kina mipango yake. IBRAHIMU TRAORE hawezi kuja Tanzania. Kauli hii nabii aliyoitoa ya kusema IBRAHIMU TRAORE hawezi kuja Tanzania, ni yeye ndiye aliyemzuia asije. Ni yeye mwenyewe alimfuata Traore kwa njia anayoijua mwenyewe na kumwambia usije Tanzania, na IBRAHIMU TRAORE hakuja Tanzania. Hata alipomuita Ruto ilikuwa ni heri kwake kama angelikubali, maana hajui madhabahu ya unyakuo ni mamlaka ya kimungu mahali popote, mahali patakatifu pa Mungu. Zile propaganda za kusema Uislamu unaongezeka kwa kasi hadi kufikia 2030 Ukristo utakuwa umeisha duniani ni uzushi. Ikifika 2030 Uislamu utakuwa umetoweka na kufutwa kabisa. Kinachoendelea sasa ni vita kati ya Ukristo na Uislamu kwa siri, vita ya Mungu na Shetani.
Vita ya msalaba na mwezi. Nabii Musa alisema vita ya tatu ya dunia italetwa na dini. Ndiyo inaendelea sasa. Waislamu wengi wanafunuliwa kujua ukweli wa wasichokijua kuhusu Uislamu, na wale ambao wako kwenye maslahi binafsi ya Uislamu, ikiwemo kupata misaada na pesa za majini au tajiri wa majini, ndiyo watasimama kutetea dini hiyo ya Allah, lakini hawatashinda wala hawataweza kushinda. Giza halijawahi kushinda nuru, wala uongo haujawahi kushinda ukweli, wala haki haijawahi kushindwa. Ukiona ukweli au haki imeshindwa polisi au mahakamani, ujue hizo ni hila za watu, si Mungu. Kwa Mungu uongo hauwezi kushinda, wala haki haiwezi kushindwa hata siku moja. Okoka leo na umpe Yesu maisha yako. IBRAHIMU TRAORE amesema wazi, huyo Allah ni Mungu gani anayependa kuua watu alafu hawezi kuumba mtu, wala kuponesha kipofu, wala kufufua wafu? Hayo yote Yesu aliyafanya. Mbona Muhammad hakufanya hata robo kati ya hayo, kati ya miujiza hiyo? Alafu unasema ni mtume wa Mungu. Hiki kilikuwa ni chama kilichoamua kumsimamisha Muhammad kama kiongozi wao kwa njia ya dini. Wachina, Wakorea kupinga dini za Ukristo na kwa mipango yao ya magharibi kuweka utawala wao au kuingiza utawala wa kimagharibi upande mmoja, wako sahihi, maana wanaijua historia ya Roma na Uislamu ulisambaa kwa njia hiyo, lakini Upentekoste, ulokole haukuja kwa njia hiyo. Ndiyo maana hata ulokole unahesabika kama mipango ya kimagharibi. Ukristo umechafuliwa kwa sababu ya historia ya Roma, lakini haimaanishi ni mbaya. Mfano, mganga wa kienyeji au mchawi akiamua kuanzisha kanisa kwa jina la Yesu na ni mganga au mchawi, tutasema Ukristo ni dini ya uganga au uchawi? Kwa hiyo wale wanaokosoa dini ya Ukristo kwa kisingizio cha wazungu walileta dini ili watutawale, hawa ni waongo. Hawajui dini wala hawamjui huyo Mungu katika dini, na utofauti wa chama kujiingiza katika dini. Hao ni kama wale Waislamu waliokataa kuwapeleka watoto wao shule za mission kwa sababu ni za Wakristo au kanisa, hivyo watoto wao watakuwa Wakristo. Je, shule za Wakristo zilifundisha Ukristo pekee na si elimu ya kawaida au somo la Ukristo? Lilikuwa somo la ziada kama malezi na tabia ya kumcha Mungu katika masomo. Je, waliokataa kusoma shule za mission wakaenda madrasa, walienda na vyeti vya madrasa kuomba kazi? Je, makampuni inahitaji cheti cha madrasa ili upate kazi? Je, huko madrasa ni mafundisho ya kumjenga mtoto kielimu au kumjenga mtoto na kumjaza chuki kwa kuwaambia wengine sio watu, wao ndio wanafaa kuishi duniani? Hivyo kazi yao ni kuua wengine ili wabaki peke yao, kama vile mama anavyomfundisha mtoto kumchukia baba yake. Ndio maana unakuta hapo IBRAHIMU TRAORE amefatwa na kuambiwa na hao hao ya kwamba akubali iwe nchi ya Kiislamu ili iwe kama ukumbi, kama eneo la kuanzisha vuguvugu la kufanya mapambano kwa nchi zingine Afrika, ili Afrika yote iwe ya Kiislamu, waweze kuua watu watakaopinga. Ni dini ya mauaji. Yote haya yanatokana na kuwa na mtume ambaye hajasoma shule. Mbaya zaidi, anakuwa muongo. Kusoma sio shida, hata Yesu hakusoma. Lakini kwa kuwa yeye ndiye Mungu muumba wa vyote, yeye ndiye amefanya kuwepo, ndiyo maana alikuwa na uwezo mkubwa wa akili toka akiwa mtoto kuliko hata maprofesa. Na aliwakalisha chini maprofesa na wasomi kwa siku 7 akiwafundisha akiwa na miaka 13 tu. Katika Biblia yako wameficha kipande hiki, wakabakiza kisehemu kidogo pale Yusufu na Mariam walipokuwa wakimtafuta Yesu kwa siku 3. Haikuwa siku 3, ukweli ulioficha ilikuwa ni siku 7. Wazee, Maprofesa walifundishwa. Sasa kama Uislamu ni dini ya Mungu, kwa nini mlikuwa mnaificha itumike kwa lugha moja ya Kiarabu? Mbona Ukristo umesambazwa kwa lugha zote ili watu wajue Yesu ni nani? Sasa Uislamu kuwekwa lugha moja ya Kiarabu ni kuficha uongo ulio ndani yake. Hivyo pindi unapofundishwa watoto mashuleni wasiweze kulijua hilo. Hata aya zingine mmeziruka kuwafundisha watoto kutokana na lugha ya matusi inayoelezea mambo ya kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile, na sio dhambi, ni suna. Lakini kwa kizazi cha leo ukweli wote unawekwa hadharani. Uliyezaliwa kwenye familia baba na mama Muislamu, wewe si Muislamu kwa sababu ya wazazi wako. Unatakiwa uamue mwenyewe baada ya kujua dini walionayo wazazi wako ni sawa au si sawa. Ni sawa na kulazimisha mtoto kuwa daktari eti kisa wewe baba ni daktari. Mungu ndiye amechagua na kumpangia mtu karama yake duniani. Mbona wako watoto au watu waliozaliwa kwenye koo za kichawi na walikataa kutumikia mizimu? Wapo waliozaliwa kwa waganga na walikataa kuwa waganga kwa sababu walijua uganga au mizimu sio njia sahihi. Je, mliona baba au mama akimkamata mwanaye na kumjua au kumtenga kisa amekataa uganga au mizimu? Mizimu yenyewe itamuadhibu kama kumpa ukichaa au kumtesa. Kama hana Mungu kweli atateseka, lakini kama amesimama na Yesu atawaonesha kati ya Yesu na mizimu nani ni zaidi. Vipi nyie Waislamu kumlazimisha mtu au kumuua mtu au kumtenga au kumuua mtoto wako kisa ameacha Uislamu? Kwa nini huyo Allah asipigane mwenyewe? Kwa nini Allah asimtokee huyo mwanao amwambie njia ya kweli ni ipi ili mwanao arudi kwenye Uislamu kama Yesu anavyowatokea Waislamu leo? Ninyi mmekazana vitisho na kuua mkidhani ndiyo kutetea dini au Mungu wenu. Biblia ilishasema watatokea watu watakuwa wakiua watu wakisema wanamtolea Mungu sadaka. Ndiyo Uislamu na dini za Kifrimason, dini zingine za uchawi. Biblia ilishasema watatokea manabii wa uongo, nabii anayekuja na dini yake na kumpinga Yesu si mwana wa Mungu, Yesu si Mungu, hakufa wala kufufuka. Huyo ni nabii wa uongo ambaye ameletwa na shetani kwa wazi na kwa vazi la mtu, akipinga miujiza yote na kazi zote alizozifanya Yesu ili kupotosha wengi. Je, vipi Qur'ani inaamini kufa kwa Yesu, kusulubiwa kwake na kufufuka? Unapokataa kifo na kufufuka kwa Yesu, kazi ya msalaba, maana yake umemkataa Kristo. Yohana wa kwanza 5 inasema ni nani aliye muongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo. Kwa hiyo ukikataa kuwa Yesu wakufa na kufufuka, maana yake umeukataa Ukristo. Na anayepinga kazi ya msalaba, maana yake huyo ni nabii wa uongo, ni mpinga Kristo. Mungu akubariki. Mwenye masikio asikie. Dunia imeshabadilika, utawala umeshabadilishwa. Kama hutaki kufunguka macho au masikio, utaangamia kwa kung'ang'ania na kuishi kwenye dini za uongo, na hutaki kujishughulisha kutafuta ukweli, na ni mtu mzima ukidhani uko sahihi. Fikiria shuhuda ulizozisikia kuhusu Waislamu waliookoka wakiambiwa Ukristo ni dini ya uongo, wala wasijaribu kusoma Biblia kwa sababu ni uongo. Kama Biblia ni uongo, mbona unamzuia mwanao asisome? Wache wasome na waujue ukweli ni upi na uongo ni upi, na ukweli wa Muhammad wajue kama wako mahali sahihi, wajua na ukweli wa Yesu mahali waliko. Mnajua kuwa dini yenu hiyo imejaa uongo, ndiyo maana mmezuia wengi wasiisome Biblia, watajua ukweli na kuacha Uislamu. Na mkatunga na sheria marufuku kukashifu dini ya mtu mwingine ni kosa kisheria. Hizo sheria zote mmeweka ili kulinda uongo usifichuliwe na watu, lakini sheria zenu haziwezi kumzuia Yesu asiufichue ukweli wa dini za uongo.
Dini za waabudu sanamu au waabudu mizimu. Yesu hazuiliwi na mizimu wala uganga wala uchawi. Wakati wa kuijua nuru umefika. Utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Mwenye macho na atazame, mwenye masikio na asikie, mwenye hekima azidi kuwa na hekima. Ni nyakati za mwisho, yote yaliyofichwa sirini yako wazi mbele zenu. Mungu awabariki. Amen.